Naam, mtazamaji, hizi ndizo sababu za ugonjwa wa ngiri. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba ugonjwa huu wa ngiri unasababishwa na nini? Ngiri, mtu anaweza akarithi udhaifu wa misuli ndani ya mwili, hali ile ambayo inaweza kapelekea kiungo kimoja ndani ya mwili kutoka sehemu yake asili na kwenda sehemu nyingine, hasa hasa sehemu ya utumbo. Kuna sehemu ya utumbo ambayo inaweza ikatoka sehemu yake asili na kuingia maeneo ya korodani kupitia udhaifu wa misuli katika nyonga. Hiyo ni sababu namba moja kabisa, na ndio maana unakuta kwenye familia babu alikuwa na ngiri, baba na ngiri, unakuta na mtoto naye anapata shida hiyo ya ngiri. Wanachorithi ni ule udhaifu wa misuli ambao kupitia udhaifu ule unampelekea na yeye kupata changamoto ya ngiri. Lakini sababu namba mbili ni hali ya kufanya mazoezi makali au mazoezi mazito kwa muda mrefu. Unapofanya mazoezi kwa muda mrefu, unapelekea misuli yako ndani ya mwili kuwa dhaifu. Ni rahisi sana kiungo kimoja kutoka sehemu yake asili na kwenda sehemu nyingine kupitia udhaifu ule wa misuli ambao unakuwa umejitokeza. Lakini pia mtu anayekohoa kwa muda mrefu, mtu anapokuwa na kikohozi kwa muda mrefu anatengeneza shinikizo katika misuli, anatengeneza pressure, hali ile inakuja inapelekea shida au inasababisha udhaifu maeneo ya misuli. Ni rahisi sana mtu kupata changamoto ya ngiri. Lakini pia mtu anayepata shida ya constipation kwa muda mrefu, mtu anapopata haja kubwa kwa shida, ni moja kati ya kisababishi ambacho kinaweza kupelekea changamoto ya ngiri. Sababu nyingine ni kwa kina mama wajawazito. Mama anapokuwa mjamzito vile vile huwa inasababisha udhaifu katika misuli, vile vile mama naye anaweza kupata shida ya ngiri. Akina mama wengi wamekuwa wakizoea kuita chango la uzazi. Chango la uzazi ni aina ya ngiri ambayo inawapata kina mama. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinapelekea ugonjwa huu wa ngiri. Sasa habari njema ni kwamba Lupimo Sanitarium Clinic tunazo dawa za kutibu changamoto ya ngiri bila kufanya upasuaji wa aina yoyote. Unachotakiwa wewe, chukua namba yetu ya simu kwenye screen, tupigie sasa hivi. Tupigie simu, tutazungumza na wewe, tutakuelekeza ofisi yetu ilipo na utapata huduma vizuri kupitia kliniki yetu ya Lupimo Sanitarium Clinic. Tunapatikana mikoa mbalimbali, lakini kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunapatikana Ubungo Riverside. Tutembelee hapo mtazamaji, tuweze kukusaidia, utapona shida ya ngiri bila kufanya upasuaji wa aina yoyote. Asante sana kwa kunitazama, karibu tena wakati mwingine.